Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, leo tumekutana tena katika darasa zetu hizi mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali vinavyohusu dini yetu ya Kiislamu. Leo biidhnillahi taala tumekuja na mada inayosema talaka hii ni mbaya na wanawake wengi wameachika kwa talaka hii. Talaka hii ni mbaya na wanawake wengi wameachika kwa talaka hii. Ndugu zangu, lazima ifike mahala basi angalau mara moja moja iwe tunagusia gusia kuzungumza mambo muhimu sana na nyeti yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Na katika mambo ambayo kwamba wengi tunaharibu, wengi tunayakosea ni swala zima la kuoa na kuacha. Hii ndo gogoro na jambo zito sana ambalo kwamba wengi tunalikosea. Leo biidhnillahi taala nataka nikuletee aina za talaka, lakini leo nimelenga kuizungumzia moja, japokuwa nitazizungumzia tano, lakini hii moja ndio imebeba kichwa cha habari cha mada yetu kwamba talaka hii ni mbaya na wengi wanawake wengi wameshaachika. Kwanza lazima tuelewe talaka ni nini. Talaka ni kukifungua kifungo cha ndoa, ndo talaka. At-talaqu halu qaidi nikah, ni kukifungua kifungo cha ndoa, hiyo ndo inaitwa talaka. Na talaka ikitoka ina maana inayaondoa mambo matatu. Talaka ikitoka inayaondoa mambo matatu. Mwanzoni mlipooana, baada ya kufunga ndoa, basi mambo matatu yalikuwa yamepatikana. Jambo la kwanza, uhalali wa mke kwa mume na uhalali wa mume kwa mke. Yaani kipindi mmeoana, basi mume ni halali ya mke na mke ni halali ya mume. Kipindi mmeoana, jambo la pili, kilipatikana kitu kinaitwa athubutu nasabu, kuthibiti nasabu ya mtoto kwa baba. Ina maana baada ya talaka jambo hili limeondoka, baada ya talaka ule uhalali umeondoka. Na jambo la tatu, kipindi mmefunga ndoa ilipatikana kitu kinaitwa atawarithu bainahuma, kurithiana nyinyi wawili. Kwa hiyo baada ya talaka hii kurithiana nyinyi wawili vile vile imeondoka. Kwa hiyo talaka imekuja kuyaondoa haya matatu ambayo kwamba mwanzoni yalikuwepo. Na hapa tuelewane kitu kimoja, wako baadhi ya watu wakichaachana huwa wanaichana ile talaka, kwamba wamesuluhishana alafu wanaichana ile talaka. Kuichana talaka hakuondoi hesabu ya ile talaka. Hata kama mkishaichana midhali imetoka, basi hesabu yake inabakia pale pale, hesabu yake inabakia pale pale. Labda kama mmesuluhishana, bi maana hapo itapatikana rejea, mtarejeana, lakini sio eti kuondoa ile hesabu kwamba hii haipo tena kwa sababu tayari tumeshaelewana. Hapana, hiyo haipo hivyo. Kwa hiyo hiyo nilikuwa nataka nikupe kwanza nini tunapozungumza talaka maana yake nini. Twende katika mada moja kwa moja sasa, ambayo tunasema talaka hii ni mbaya na wanawake wengi wameachika. Nataka nizizungumzie hapa tano, lakini tutaanza na zile ambazo tunasema hizi ni mbaya na wanawake wengi wameachika. Miongoni mwa talaka basi ya kwanza kabisa ni hii at-talaqu munajjazu. Hii ni talaka iliyopita moja kwa moja. Ni talaka iliyopita moja kwa moja. Yaani talaka hii haijahusishwa na kitu chochote. Haijahusishwa na kitu chochote.
Na hapa utanielewa nitapokuja kuizungumzia hii ya pili, ndio utanielewa maana hii ya kwanza. Isikilize hii ya pili ndio utaelewa maana hii ya kwanza. Hii ni talaka ambayo haijahusishwa na kitu. Ya pili inaitwa at-talaqu muallaqun, talaka au talaka iliyotungikwa. Talaka iliyotungikwa. Hii maana yake nini? Hii maana yake mwanaume huwa anamwambia mwanamke, na hapo ndo napokusudia. Mwanamume mfano labda yeye ni msafiri, anamwambia mke wake, bwana mimi ninasafiri, lakini ukitoka nje ya ndoa umeachika. Ukitoka nje ya ndoa umeachika. Yule mwanamume akasafiri akaondoka zake. Yule mwanamke bila kujali kwamba alonambia labda ana msingi gani au vipi, yeye akatoka nje ya ndoa kisirisiri na akarudi hali ya kuwa mume wake hajui. Huyu mwanamke muda wote huu atakayekuwa anaishi na mume wake atakuwa anafanya zinaa, na kama atazaa naye watoto, watoto hao watakuwa nje ya ndoa, kwa sababu tayari huyu mwanamume alishatundika talaka. Yaani hii talaka imehusishwa na kitu kwamba ukifanya kitu fulani umeachika. Ndio maana hii ya kwanza nikasema hii ya kwanza munajazu, ambayo hii ni ya moja kwa moja wala haijahusishwa na chochote. Hii ya pili at-talaqu muallaqu, talaka ambayo imetungikwa. Mwanamume anamwambia mke wake, bwana, ukienda nyumba fulani kwa mama fulani kuzungumza umeachika. Yule mwanamume kama ataondoka, mfano yule mwanamke akajiba akaenda ile sehemu, ameachika. Mathalan mwanamke labda mama yake anaumwa, yuko kijijini, akamwaga mume wake, mume wake kumruhusu hataki, na akamwambia ukinyanyua mguu wako ukienda kwa mamako umeachika. Mwanamke huyo hata kama katoka kwa siri, akienda kumwangalia mama yake anakuwa tayari ameshaachika. Na hii talaka hii asilimia karibu 20 watu wengi sana wameshaachana tayari kwa talaka hii. Wanaifanyia kama sahara, lakini wallahi ladhimu hii talaka imetoka na kweli mtu huyo ameshaachika. Hiyo ni talaka ya pili. Lengo langu nizungumzie tano. Hiyo ni talaka ya pili. Ya tatu, at-talaqu sarihu, talaka ya wazi, talaka iliyo wazi. Talaka iliyo wazi maana yake nini? Hii at-talaqu sarih, yani hii ni ile talaka ambayo matamshi yake hayana tafsiri nyingine yote zaidi ya talaka. Kwa mfano, nimemwacha fulani fulani binti fulani talaka moja. Hii haihitaji maelezo, haihitaji maelezo. Na wala hii mtu kama akiachwa, familia mume hawezi kumuuliza bwana, hii talaka si talaka. Hapana, kwa sababu tayari iko wazi. Hii ni ya tatu. Ya nne inaitwa at-talaqu, talaka kinaya. Hii ni talaka ya fumbo. Hii ni talaka ya fumbo. Sasa hii inahitaji maelezo na ufafanuzi. Kwa nini? Mfano labda mwanamke anaweza akamlalamikia mume wake kwamba unanitesa labda unaninyanyasa kadha kadha kadha. Alafu yule mwanamume akamwambia mke wake, basi kuanzia sasa hivi uko huru. Sasa hapa uko huru kuna mawili. Yuko huru kwamba hatomtesa tena, yuko huru kwamba kamwacha. Kwa hiyo talaka kama hii ni talaka kinaya, lazima mwanamume aitolee maelezo. Hii ndio maana ikaitwa talaka kinaya. Zisikilize kwa makini sana, utanielewa baadaye. Hiyo ni ya nne. Talaka ya tano inaitwa talaka bid'a. Talaka bid'a. Talaka bid'a ni ipi? Ni ile ambayo mwanamume anamwacha mke wake akiwa katika hali ya hedhi. Talaka itakuwa imetoka, lakini ni talaka ambayo haifungamani na sunna, si katika mafundisho ya Mtume Muhammad. Bi maana huyu mwanamke unamsababishia hata ida yake ikawa ndefu kidogo. Mwanamume akimpa mkewe talaka aliyakuwa katika hali ambayo isiyokuwa sawa, mfano wana hedhi, au mwingine akampa hali ya kuwa labda mjamzito, zote hizi zina mtihani sana, zina mtihani. Kwa hiyo mwanamume huyu ametoa talaka, lakini talaka hii inaitwa talaka bid'a. Insha Allah tukutane katika sehemu ya pili ya darasa hili. Tutakuwa na mwendelezo sehemu ya kwanza kama hivi leo, sehemu ya pili tutakwenda mpaka sehemu ya tatu. Kwa ni kuombe fuatilia darasa hizi kuanzia mwanzo mpaka sehemu ya tatu, na imani kuna elimu kubwa ya talaka utakuwa umeipata. Kama una maswali yako basi comment hapo chini, tutakwenda kuyajibu maswali yako.
Biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.